Habari zenu, karibuni. Hapa ni Elimu Kiganjani. Ni muda mrefu hatujakutana, na leo nitazungumzia kidogo maandalizi ya mtihani wa kidato cha nne, na session hii itakuwa hasa hasa kwa vijana ambao wanajiandaa na mtihani wao wa kidato cha nne. Kwa taarifa ambazo zimetolewa na Baraza la Mitihani ni kwamba vijana hawa watafanya mtihani wao tarehe 11 mwezi wa 11 mpaka tarehe 29 mwezi wa 11. Ukiangalia ratiba inatuambia kwamba siku ya tarehe 29 itakuwa ndo siku ya mwisho ya mtihani wa kidato cha nne. Kwa hiyo basically vijana hawa watatahiniwa kwa takriban wiki 3, tarehe 11 mpaka tarehe 29. Kwa hiyo wakati vijana hawa wanajiandaa na mitihani hii, na tukiwa tunatambua kwamba ni kipindi ambacho kila mwanafunzi yuko kwenye pressure kwa sababu mtihani unakaribia, ni muhimu wadau wote ambao wanaandaa vijana hawa wa kidato cha nne, tukizungumzia walimu kama ngao muhimu kwenye maandalizi haya, wazazi, shule na jamii kwa ujumla, wote kwa pamoja tuwe tayari kuwasapoti vijana hawa wawe tayari kukabili mtihani wao wa kidato cha nne. Sasa kwa sababu channel hii tunazungumzia zaidi kuhusu mathematics, natambua kwamba mtoto yote ambaye anachukua hesabu anajua ni topiki zipi ambazo atakuja kutahiniwa kuanzia tarehe 11 mwezi wa 11, na tunatarajia kwamba mtihani wa hesabu watafanya tarehe 12 kama inavyojionyesha kwenye ratiba hapa kwamba tarehe 12 siku ya Jumanne itakuwa ni siku ya mathematics. Sasa ningependa kusema kwamba mpaka tunafika mwezi wa 10, kijana yoyote ambaye alijiandaa vizuri kwenye mtihani huu wa kidato cha nne atakuwa anajua maksi zake, kwa maana kwamba ni rahisi kujipangia kwamba yeye atapata A au atapata B au atapata C, atapata D au atapata F. Na natambua kwamba asilimia 20 tu ya wanafunzi wanaochukua mathematics ndo ambao wanafanikiwa kupata grade A mpaka B. Sasa ushauri wangu kwa wale ambao wanajiandaa na mtihani huu wa kidato cha nne, ni muhimu kurudia tena na kuangalia format ilivyo, ili hatimaye sasa kuidentify au kutambua ni topiki zipi ambazo mwanafunzi atafocus, ili yawe ni maandalizi ambayo sasa yatatupelekea kwenye matokeo chanya. Mtihani wa hesabu kidato cha nne unakuja na maswali 14. Maswali haya yanatoka kwenye topiki kuanzia form 1 mpaka form 4. Topiki zote kwa ujumla wake zimejumuishwa katika mtihani huu. Kwa hiyo ambacho mmefundishwa form 1 mpaka form 4 chote kinakuja kuwa sehemu ya mtihani, na maandalizi ambayo mlifanya kwa miaka 4 yataakisiwa kwenye jinsi gani mtaweza kufanya maswali katika mtihani huu ambao unakuja, kwa maana kwamba tarehe 11 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo natambua kwamba vijana wote watafanya mtihani wa hesabu, watahiniwa zaidi ya 500,000 ambao watatahiniwa kwenye mtihani huu watafanya mtihani wa hesabu. Ni bahati mbaya niseme kwamba ni wachache tu ambao watafanikiwa kufaulu, lakini kwa mwanafunzi ambaye anajitambua hali yake ilivyo, kuanzia sasa hivi ana nafasi ya kusema kwamba mimi ni mwanafunzi wa A, B, C, D au F. Sasa nukta chache ambazo nitashare na nyie ambazo basically zinaangalia kwenye format ni maswali gani ambayo itakuja kuulizwa. Inawezekana ikawa pia ni njia ambayo itawasaidia hasa wale wanafunzi ambao wako F watajampu vipi kuja D, wanafunzi ambao wako C wataenda vipi B, na wanafunzi ambao wako B watafikia A vipi, na wale ambao wako A watabakia vipi kwenye average ya A. Sasa kama nilivyosema, mtihani utakuwa na maswali 14, na maswali 14 hayo utatakiwa uyajibu yote, na ndio maana kwenye format tunaona maelekezo ambayo yametolewa na baraza ni kwamba wanasema kwamba the candidate will be doing 14 questions, kwa maana kwamba the exam will consist of 10 short answer questions each carrying 60 marks. The section A will weigh a total of 60 marks. Lakini section A na section B jumla ina maswali 14. Maswali 14 haya ndo ambayo yataamua aidha tumefanya vizuri au hatujafanya vizuri. Sasa ni topiki, mpangilio wa topiki ambazo wanafunzi watatahiniwa katika mtihani wao huu ambao unakuja. Kama nilivyosema, tutaona maswali 14 na kila swali likiwa na topiki zake tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia kwa format ambayo imetolewa na Baraza la Mitihani, tunaona swali la kwanza ni almost topic za form 1, kwa maana unazungumzia numbers, fractions, decimals, percentages, approximations. Kwa topiki hii ndugu wanafunzi, ni topic ya form 1. Kwa mwanafunzi ambaye alijiandaa vizuri toka form 1, tunatarajia kwamba hili ni moja katika swali ambalo anaweza akalifanya kwa wepesi. Na nashauri mwanafunzi yeyote ambaye atafanya mtihani huu wa kidato cha nne, basi angalau swali la kwanza kwa kusovu pepa tofauti tofauti, utagundua kwamba maswali yanafanana na swali hili lazima litoke kwenye topic ya numbers, fractions, decimals, percentages, approximations. Swali la pili, kwa wale ambao hesabu inaweza ikawa inasumbua, inawezekana likawa ni swali gumu. Actually ni topic ya form 2, topic ya exponents, radicals na logarithms. Kwa hiyo najua kwamba hapa ni wachache ambao wanaweza wakaliendea swali hili na wakafanya vizuri. Lakini swali la tatu ni seti na probabilities. Natambua kwamba probability inasumbua wanafunzi wengi, lakini haya ni maswali ambayo ni mafupi tu, na kwa nature ya maswali yalivyo, seti itakuwa ni nyepesi, lakini pia probability itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo topic ya form 2 na form 4, manake hapo kuna topic ya form 2 lakini pia kuna topic ya form 4. Kwa kwenye topic hizi zote tukiziangalia, tunaona kwamba of course mwanafunzi ambaye amejiandaa vizuri basi atakuwa na uwezo wa kufanya swali hili kwa wepesi zaidi. Swali la nne lazima iwe kwenye topic ya coordinate geometry ama vectors. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anafanya mtihani huu, basi swali la nne kwake tunatarajia kwamba litakuwa ni jepesi kweli kweli. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wanafunzi watajiongeza na kujitahidi kuhakikisha kwamba swali la coordinate geometry na vector pia ni moja katika maswali ambayo watayafanya. Nakuja swali la tano. By the way, swali la nne ni topic ya form coordinate geometry ni form 1, lakini pia form 4 na vector pia ni topic ya form 4. Kwa hiyo hapa either uko form 1 lakini pia uko pia na form 4. Pia swali la tano, geometry, perimeter, areas, congruence and similarities. Mainly hapa tunazungumzia form 2. Kwa hiyo kwa safari yote hii ya miaka 4 naamini tumefanya maswali mengi sana ambayo yatatuwezesha kuwa kwenye nafasi ya kufanya vizuri katika maswali haya. Swali la sita ni units, rates and variations. Hii ni moja katika topic ambazo zinafundishwa kidato cha tatu. Kwa hiyo wanafunzi najua ambao wamejiandaa vizuri, hii ni moja katika maswali ambayo yatakuwa ni mepesi kwao, na tunatarajia kwamba maswali haya yatawatoa kimasomaso. Swali la saba, ratios, profit and loss accounts. Ratios, profit and loss, hii ni part ya form 1, wakati accounting ni part ya form 3. Kwa hiyo form 1 lakini pia form 3 ni moja katika content ambazo tutakutana nazo hapa. Swali la nane, sequence and series. Hii ni moja katika topic maarufu form 3. Naamini kwamba vijana topic hii wamemaster vizuri. Tunatarajia maswali ambayo yanatoka kwenye pati hii ni mepesi sana kwa wanafunzi ambao washafanya maswali mengi sana. Ukija kwenye topic, swali la tisa ni trigonometry and Pythagoras theorem. Hii ni mainly topic ya form 2, lakini pia hata form 4 tumefundishwa kidogo topic hii. Kwa hiyo tunatarajia kwamba concept ambazo zitamwezesha mwanafunzi kufanya swali la tisa ni concept ambazo ni common na wanafunzi wamefundishwa kwa muda mrefu wakiwa kidato cha pili, lakini pia wakiwa ni kidato cha nne. Tuje swali la 10, algebra quadratic equations, topic ya form 2. Hii ni moja katika topic ambazo pia wanafunzi lazima wajitahidi kujipatia maksi, kwa sababu nature ya maswali yalivyo ni maswali marahisi yakilenga kuwatest ufahamu wao juu ya algebra na quadratic equation. Swali la 11 ni actually linahusu statistics na cycles. Hii ni topic ya form 3s. Unaweza ukaona hapo form 3s ilivyo kwamba yale ambayo mmefundishwa form 3 mtakutana nayo katika swali hili la 11, na uzuri wake ni kwamba swali la 11 ni maksi 10. Kwa hiyo katika maeneo ambayo wanafunzi wanaweza wakajitahidi kujitoa kwa wepesi waweze kupata maksi ambazo zitawatoa kwenye daraja baya, basi hii ni moja katika eneo ambalo pia wanafunzi wanaweza wakafocus. Swali la 12 ikiwa ni three dimensional figures, the earth as a sphere. Hii ni topic ya form 4, lakini hii nyingine ni topic ya form 3. Kwa hapa tunasema kwamba form 3s and form 4 topics ni moja katika maswali ambayo utakutana nayo kwa maana swali la 12. Swali la 13 ni matrix and transformation. Hii ni purely form 4 topic, ingawa form 2 mlifundishwa pia transformation, lakini tunatarajia kwamba concept ya form 4 ndio itawarahisishia zaidi, na niseme tu kwamba topic hii pia ni moja katika topic ambayo maswali yanakuwa ni mepesi sana kwa mwanafunzi ambaye amejiandaa vizuri. Tunatarajia kwamba atafanya vizuri kwenye swali hili. Na swali la mwisho kabisa ni linear programming. Lakini pia utakutana na maswali ya function na relations. Hapa tunazungumzia concept ambazo wanafunzi walifundishwa form 3 na form 4, dear students. Na ukiangalia mtihani wowote ambao mmefanya nyie wanafunzi ambao mnajiandaa na mtihani sasa hivi, mtakubali kwamba mtihani huo ulikuwa una maswali kwenye format hii hii hapa. Hatutarajii swali la kwanza lije nje ya topic hizi hapa ambazo tunaziona. Swali la pili haliwezi kuja nje ya topic hizo, na maswali mengine yote lazima ya obey, lazima ya format Ambayo actually ndo format ambayo mtakuja kutahiniwa nyie kama vijana wa kidato cha nne. Ikiwa hivyo ndivyo, basi nichukue fursa hii kuwashauri kupitia tena format na kukagua confidence mliokuwa nayo kwenye maswali mbalimbali, ili pale ambapo kuna mapungufu basi muweze kuyafanyia kazi, tukiamini kwamba mapungufu hayo yakifanyiwa kazi basi tutakuja kupata matokeo mazuri, hasa pia katika somo la hesabu, lakini pia masomo mengine. Kupitia format ya kila somo, uhakikishe kwamba unajua maswali yataulizwa kwenye topic zipi, swali la kwanza mpaka swali la mwisho kwenye kila mtihani linatoka kwenye topic zipi. Utakuwa ni msaada muhimu sana kwako wewe ambaye unajiandaa na kidato cha nne. Niwatakie kila la kheri. Najua muda huu ni muda ambao una pressure kubwa, lakini usiingie kwenye pressure. Tulia ukiwa unajua nini ambapo panakusumbua, wapi ambapo pana challenges, na angalia wapi ambapo uko vizuri, ili uweze kubalance na hatimaye uingie kwenye mtihani ukiwa ushafanya maandalizi ya kutosha. Wakati mnajiandaa na mtihani huu wa kidato cha nne, mtihani wa kumaliza elimu ya sekondari, niwatakie kila la heri, nikiamini kwamba siku chache zilizobaki hizi
zitatumika kufanya maandalizi ambayo yataleta tija. Kila la heri na tukutane kwenye video nyingine ambayo itafuata. Asanteni sana. Naomba tu usiondoke hapa bila kusubscribe.